Sasa mtumishi wa Mungu mgeni rasmi, tunajua kabisa pamoja na majukumu mengi mlionayo kama kamati ya jimbo, bado mmetenga muda mkaja hapa. Tafsiri ndogo ya kwa nini tuko hapa. Tuko hapa kwa sababu huyo mwangalizi aliyekaa pembeni yako huyo aliyekaa pembeni yako huyo anaitwa Agnes Barambilwa. WWW huyu mwangalizi wetu wa section ya Kibaha Mashariki anatujengea sio sinagogi, masinagogi. Haleluya! Haleluya! Anatujengea manini? Masinagogi. Hatari sana hii. Hatari, hatari sana. Sema hatari sana hii. Lakini baba mgeni rasmi, mtunza hazina wetu wa jimbo, kwa niaba ya baba askofu. Jambo la pili, huyu mwangalizi analipenda jimbo letu. Leo anajenga chuo cha kupanda makanisa, jenga chuo. Haleluya! Nimesema haleluya! Ile mizigo ile sio zawadi za harusi zile, zile za makanisa zile. Mimi mchungaji mimi najua, mimi nimefungua kanisa najua. Najua muziki wake. Yaani ukipata mfuko mmoja wa simenti babake, hatari. Washirika wote wanajua, familia inajua, yani mnashikana mikono, mfuko mmoja wa simenti. Tumshukuru Bwana. Baba, asante Baba. Tuna hatua ya kwanza Baba, tunaomba wa pili. Mimi nimefungua kanisa naelewa. Sasa hapa leo kuna mifuko inaenda kwenye makanisa, kuna mifuko inaenda jimboni, kwa maana hapo unajua umepunguziwa ka pressure. Umepunguziwa pressure. Mimi si ni mchungaji na mimi niko jimboni, naona namna tunavyoletewaga vikaratasi. Kanisa la mahali fulani mifuko 15 ya kujenga uzio, mifuko 5. Sasa hapo baba unaondoka hapa na ka pressure kamefanyaje? Kameshuka. Anapenda jamii yetu, anawapenda wananchi hata wasiookoka. Leo anajenga ofisi za serikali ya mtaa. Ni heshima yangu nimlete mtumishi wa Bwana Mchungaji Agnes Barambilwa na mwangalizi wetu wa section ya Kibaha Mashariki.
Familia yetu, karibu sana. Mungu akubariki sana. Karibu. Utatufanyia mambo mawili, utafanya utambulisho na utatuma hotuba yako.
Naomba nimtambulishe rafiki yangu, mentor wangu, ubavu wangu, mtu wa moyoni mwangu, yeye anayenitia moyo na moyo wangu unadundia kwake. Na kwa kweli yeye ndiye aliyesababisha mimi kuwa hivi nilivyo. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yake. Naomba niruhusu tu mtu wangu MC niseme hili neno. Mungu amenipa mtu sahihi. Huenda ningepewa mtu mwingine asingeniweza, lakini Barambilwa ameniweza. Ananiombea, ananitia moyo, ananishauri, ananiambia Agnes utafanikiwa, Agnes nenda. Anashughulika na mimi katika mapungufu yangu. Mungu akubariki sana mchungaji Ernest, nakupenda my heart. Nakupenda sana. Asante kwa kusimama na mimi. Asante kwa kuniombea. Asante kwa kunikubali kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana. Ninakupenda, nitakupenda, nitakupenda tena. Bwana asifiwe. Na mwisho kabisa, kwa kweli ninaye kaka yangu huyu mchungaji Timothy Mwita, naomba usimame mchungaji, alafu nitasema baada ya hapo. Huyu mchungaji Timothy Mwita, Mungu alinikutanisha naye chuo cha Biblia tukiwa na mwalimu wetu Charo na mama Charo pale, na moyo wangu ulimpenda. Unajua mtu kama ni mtu wa Mungu, mioyo inakubaliana. Kwa hiyo mioyo ilikubaliana kwamba naye ni mtu wa njia hii. Kwa hiyo tukapendana, akanishauri.
Shukuru sana. Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu akulipe mema. Haya maneno yanaweza kama hayana ujazo, lakini Mungu ana namna anaweza kufanya kwako pakajaziliza mapungufu ya maneno yako. Asante kwako na kwa mke wako mzuri Mary na wale watoto ambao Mungu amekupa. Mungu awakumbuke na awalipe mema. Mungu akubariki sana. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema hayo, sasa naomba niseme risala yangu kwa mgeni rasmi. Risala ya shukrani kwa Askofu Uswege Watsiala, askofu wa jimbo la Pwani Magharibi, Tanzania Assemblies of God, yahusu risala ya shukrani. Ndugu Baba Askofu, miaka 13 ya moto wa uamsho tukiwa tumekaa. Mpendwa Baba Askofu na kamati yako na ugeni wote uliopo katika hafla hii, kwa heshima kubwa na kwa unyenyekevu, napenda kumshukuru Mungu Mwenyezi kwa wema na uaminifu wake ulionifanya kufikia hatua hii muhimu ya kutimiza malengo niliyokuwa nimejiwekea. Ni kwa neema yake pekee nimeweza kuona mafanikio haya. Vile vile napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa mume wangu mpendwa na familia yangu kwa upendo, uvumilivu, ushirikiano na msaada mkubwa waliouonyesha katika kipindi chote cha safari hii. Maombi yao, ushauri wao na moyo wao wa kunitia nguvu vimekuwa sehemu muhimu ya mafanikio haya. Kwa namna ya pekee nawashukuru marafiki zangu, watumishi wenzangu wote waliosimama nami kwa maombi, ushauri, faraja na michango mbalimbali. Mungu awabariki sana kwa kuwa sehemu ya ushuhuda huu. Pia ninapenda kuwafahamisha kuwa kama ishara ya kumshukuru Mungu na kuendelea kuunga mkono kazi yake, tumetoa mifuko ya saruji isiyopungua 150 ya kusaidia maendeleo ya makanisa 8. Mifuko hii tunaitoa kwa makanisa 8, chuo cha kupanda makanisa kimoja cha jimboni kwetu, lakini pia kwa serikali ya mtaa. Ni matarajio yetu kwamba msaada huu utachangia katika kuendeleza huduma ya Injili na maendeleo ya jamii kwa ujumla. Aidha, napenda kuwajulisha kuwa awamu ya pili ya mpango huu itaanza kutekelezwa mwezi Oktoba, ambapo tunaamini Mungu ataendelea kutuwezesha kufikia malengo mengine tuliyojiwekea. Mwisho, naomba upokee ujumbe huu wa shukrani kama ishara ya kuthamini uongozi wako, maombi yako na faraja ambayo umekuwa ukiitoa kwangu na kwa wengine wengi. Mungu aendelee kukutia nguvu, kukupa afya njema na hekima katika kuliongoza jimbo la Pwani Magharibi kwa utukufu wa jina lake. Mungu awabariki sana. Asante sana.
Wapendwa, napenda kuwasalimu tena katika jina la Bwana. Jambo la kwanza kabisa, ninamshukuru Mungu kwa wema wake na fadhili zake. Ninaitwa Elieza Tenda, nimeokoka na mpenda Yesu. Nipende kuchukua nafasi hii ya kushukuru sana Mwangalizi na mchungaji msaidizi chini ya mchungaji kiongozi Barambilwa, kwa maono ulio nayo, na mimi nasema maono uliopewa na Mungu kwa ajili ya utukufu wa Mungu wetu. Mungu akubariki sana kwa tendo hili. Wakati nilipokuwa nakuja, nilipofika mahali hapa, macho yangu hayakuamini, kwa sababu tumezoea kuyaona mambo haya kwenye dini nyingine huko nje, lakini jina la Bwana libarikiwe, huyu Mungu wa TAG. Nishukuru sana sana, na hii inaonyesha mlivyo wazazi wazuri wa kiroho. Jambo hili mnalolifanya ni mafuta yanayotiririka hata kwetu sisi watoto wenu.
Sitasahau nilikwambia mimi nitaleta bata dume, na kwa kweli nilileta. Kuanzia hapo moyo wangu uliendelea kuwa na utoaji. Mungu akubariki sana baba kwa moyo wako, kwa malezi yako mazuri. Lakini pia nipongeze sana sana kwa kazi inayoendelea hapa, na hasa hili jengo tunaloliona hapa. Kwa kweli tumezoea majengo kama haya ni kuyaona kule tulikotokea kwenye dini zetu, lakini kwa maono yenu na kwa uvumilivu wenu mwingi mkatanguliza maslahi ya Mungu wetu kwanza, leo tunaungana na nyie kumtukuza Mungu wetu mahali hapa. Wengine mnaweza msijue kwa nini ninashukuru hapa. Nina kahistoria kadogo kadogo, sio kakubwa. Namuona pia dadangu Laheri pale, yeye anakumbuka. Kabla ya hili kanisa kulikuwa na kanisa lilikuwepo maeneo haya. Mchungaji wetu alilijenga la miti na likaezekwa kwa makuti, na unavyojua ardhi hii ni ya udongo, mvua ziliponyesha basi kale kajengo kadogodogo, lakini kalikuwa kana urefu, na tunakalia mabenchi ni ya miti, yani umeweka kama boriti fulani, umegonga mbili mbili, mnakaa, roho anashuka. Lile jengo liliyumba kidogo hivi kama punda wa Singida amebeba mzigo, lakini sisi tulikuwa hatuoni hilo, tunamuona Mungu mahali hapa. Sitasahau, nadhani dadangu Laheri anakumbuka, kuna mkutano mmoja ulifanyika pale maili moja, kama sio mchungaji Kiwia aliyehubiri, aliokoka mtoto wa mtu mkubwa mkoa wa Pwani. Alikuwa ni bubu, hawezi kuzungumza. Yeye alikuwa ni dokta mkuu wa mkoa wa Pwani. Na alipofunguliwa yule mtoto akaanza kuzungumza, ikabidi na mama kupitia uponyaji wa mtoto, nadhani sio alikuja kusali, ni Jumapili moja sikumbuki. Baada ya hapo Jumatatu aliporudi ofisini akakutana na wasomi wenzake, wakamshambulia, akamwambia, na elimu yako unaenda kwenye kibanda ambacho cha makuti cha majani, unatuaibisha. Baada ya hapo hatukumuona yule mama tena. Pointi yangu ni nini? Kwamba jengo linaweza likavuta watu na jengo linaweza likafukuza watu. Lakini tulimkosa yule mshirika mahali hapa. Najaribu kuvuta picha, laiti wakati ule basi lingekuwa jengo kama hili, ile roho ya mtu ingekuwa iliokolewa. Amina watakatifu. Kwa hiyo niwapongeze sana sana kwa maono haya. Lakini wengi wenu hamfahamu vizuri. Jamani, mkoa huu wa Pwani hapa ndio Yerusalemu. Nasema kweli. Hapa zamani hizo makanisa ya Pentecost, hasa ilikuwa TAG. Ilikuwa ukitoka kanisa la Kimara kwa mchungaji Ruthi unalikuta la hapa Mwanalugali. Ukitoka la hapa unaenda kulikuta la Morogoro Sabasaba kwa Matias Ng'anda. Hapa hakuna kanisa lolote la aina yoyote ya Kipentekoste. Baadaye kidogo likaja kuzaliwa kanisa pale Bwawani. Leo hii tunapoona utitiri mkubwa wa makanisa ya Kipentekoste, chimbuko lake ni hapa Mwanalugali. Kuna historia. Kama tunaweza tukaandika historia ya jimbo la Pwani, tunaweza tukasema kama ilivyo historia ya TAG taifa Igare. Hapa ndio Igare yetu. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nina ujasiri wa kusema, maana nami sio mshirika wa siku nyingi, ila nami ni monimo. Karibu wachungaji wengi unayeona hapa makanisa ya Kipentekoste ni watoto wa hapa Mwanalugali. Wengine ni maaskofu wa nchi nzima, wengine ni maaskofu wakaza wakaza, lakini hapa ndo baba, hapa ndio mama. Jamani, hebu tumshangilie Mungu wetu kwa makofi. Kwa hiyo tendo hili ambalo limefanyika ama litakwenda kufanyika, mimi ninaamini tunarejea historia inaanzia Yerusalemu, Cornerstone mahali hapa. Na wapendwa wachungaji, waangalizi wangu kutoka maeneo mbalimbali, tunapoondoka hapa naamini tunaondoka na maono makubwa ambayo na sisi tutakwenda kuwasha.
Na jaribu lililopo kwamba muujiza wenyewe uko waziwazi, haujafichwa. Kwa hiyo kila mtu anatamani tufike haraka haraka, na mimi nasema tutafika katika jina la Bwana kwa maongozi ya neno la Bwana. Naomba fungua Biblia yako Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Biblia inasema wazee watawalao vyema na wahesabiwe kustahili heshima maradufu, hasa wao walitaabishao kwa kuthubutu na kufundisha. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninalibariki jina lako, ninalitukuza jina lako kwa wema wako na utukufu wako. Tazama tena tuko mahali hapa Bwana kwa ajili ya utukufu wako Mungu wetu na Baba yetu. Tunalo neno lako ambalo tunaenda kuangalia kwa dakika hizi chache. Roho Mtakatifu ukaweze kusema na kila mmoja wetu aliyekuja mahali hapa, nami niko tayari kuyanena maneno yako katika jina la Yesu Kristo niomba na kushukuru. Amen. Maneno haya tumeyasoma kutoka kitabu hiki cha Timotheo wa kwanza, na kama unaweza ukaandika na andiko lingine nikuongezee, ila hatutalisoma. Ni Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 12 hadi wa 13. Wakati nilipokuwa namuuliza Mungu, nilipopata taarifa hizi, nikasema, Mungu, nitakwenda kusema nini na hawa watumishi wa Mungu? Baadaye nilipopata picha kamili ya mambo ambayo yanaenda kutendeka kwenye kanisa hili zuri la Cornerstone, nikasukumwa nisome maneno haya kutoka kitabu hiki, na ujumbe wa somo ni njia za kumtia moyo mchungaji, ama njia za kumtegemeza mchungaji. Wakati nilipokuwa natafakari tendo hili linaweza leo likawa limefanyika na mchungaji wetu Agnes Barambilwa, ni sawa, linafanya kazi, lakini nikaenda mbali zaidi kwa sababu pia tuna makutano ya washirika. Bado Mungu ambao wameitwa kumtumikia Mungu katika eneo hili letu la Pwani. Tunapozungumza habari ya kumtia moyo, tunaona vile ambavyo Paulo anamtia moyo mtoto wake wa kiroho Timotheo. Anaanza kwa kusema wazee watawalao vyema na wahesabiwe kustahili. Tunapozungumzia swala la kutawala vyema, naomba niseme na wewe mshirika ambaye uko mahali hapa, tunaweza tukawa na wachungaji wengi sana, lakini pia katika hao wachungaji tukatofautiana namna ya kutawala vyema, na hii ndiyo ambayo wewe imekusababisha kama mshirika umeendelea kumshikilia Yesu na kumng'ang'ania huyu Yesu, si kwa sababu ya wewe kama wewe, ila ni kwa sababu ulikaa chini ya miguu ya wazee wanayokutawala vyema. Kutawala vyema maana yake wana hekima na busara ya maneno ya Mungu kukuongoza wewe hadi ukafika mahali hapa ulipofika. Ndicho ambacho napenda nikushukuru Mchungaji Agnes Barambilwa, utawala wako ambao Mungu amekuweka wakati huu, pia amekuita uwe mchungaji. Ulikuwa na kila sababu ya kuweza kuangalia kwenye himaya hii, kwa sababu unapoangalia hili jengo bado mna mahitaji mengi sana, mnahitaji kulinakshi, kuliweka rangi za kila namna, lakini kwa sababu ya ule moyo wa kutawala vyema na hekima na maongozi ya Mungu, kafika mahali ukasema hizi baraka ambazo Mungu anazonibariki na mimi ngoja niwe baraka kwa wenzangu. Niseme Mungu wa mbinguni akubariki sana. Wapendwa, napenda nizungumze hili jambo. Ni wachungaji wachache sana ambao wanaweza wakawa na moyo wa aina hii wa kuweza kuwafikiria hata watu wengine, lakini ashukuriwe Mungu wetu siku hii ya leo. Mungu anasema na sisi sasa waziwazi kupitia mtumishi wa Mungu mahali hapa, makanisa 8 kuyabariki hiyo mifuko, na bado anasema Mungu akipenda Oktoba atalitukuza tena jina la Bwana. Lakini sio hilo tu, naomba nisikilize kwa makini. Hakubariki makanisa, lakini bado amebariki chuo chetu cha kupanda makanisa pale Misezi. Niseme Mungu wa mbinguni akubariki sana. Kwa lugha ya kule nyumbani ambapo nimeolea huwa mnasema usengwile usengwile, na mimi niseme usengwile sana. Lakini sio hilo tu, hakubariki upande wake tu. Mtu anayetawala vyema anajua sababu ya kutawala vyema kwake, kwa sababu pia kuna maongozi mazuri katika taifa letu la Tanzania. Akasema serikali ya mtaa hataiacha na yenyewe ataibariki. Niseme Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mimi kwangu nimejifunza somo kubwa sana, na hata kwa watumishi wa Mungu wenzangu. Unajua, Biblia inasema mahali popote tutakapokanyaga Mungu ametupa ni mahali petu, lakini sio mahali petu tu. Anasema nitakubariki. Maana ya kubariki, maana yake jamii iliyokuzunguka watabarikiwa kutokana na wewe. Maana yake sisi tufanyike baraka. Ndicho ambacho tunakiona hata kwa kanisa la Mungu mahali hapa. Wameigusa serikali, wametambua, na serikali inapogusika huwa inatambua kwamba mahali hapa kuna kanisa la Mungu lililo hai ambalo linaendelea kumtumikia Mungu wetu aliye hai. Na hili niwaombe sana ndugu zangu wachungaji ambao tumetokea maeneo mbalimbali katika section hii ya Kibaha Mashariki na wengine, hebu tutazame maeneo ambayo Pia na watu waliotuzunguka mahali hapo. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tutoke na hili jambo. Tunaweza tukawatia moyo kwa njia mbalimbali, aidha iwe kama hivi vitu, inawezekana kwa jambo lingine lile. Sio mara ya kwanza kuona kwa kanisa hili mkifanya hivi. Mara kadhaa nimeshuhudia nikiwa mwangalizi, mmewahi kutoa nguo za umisheni na tuliweza kuzipeleka. Mzee, unaweza kuwa umesahau, lakini sisi hatuwezi kusahau. Moyo wa namna hii, maandiko ambayo tumeyasoma mahali hapa, anasema anastahili heshima maradufu, hasa wao wajitaabisha. Kujitaabisha ni neno ambalo linaweza likaeleweka vizuri. Unajua kujitaabisha, kuna kujitaabisha katika maumivu ama katika dhiki, lakini namna unavyojitaabisha lazima uelewe unajitaabisha kwa maslahi ya nani. Wapendwa, tuko mahali hapa kwa ajili ya kulitimiza shauri la Mungu wetu aliye hai. Kwa namna yoyote, kwa gharama zozote. Sadaka hii ambayo tunakwenda kupokea sio muda mrefu. Usizani vimeshuka tu kama tulivyokuwa tunadanganya zamani. Wazazi wanapata mtoto, unauliza ametoka wapi, anasema ameshuka na ndege, na ndio tulikuwa tunaamini, lakini sio kizazi cha sasa. Hawa watu wamejinyima, hawa watu wametaabika kwa ajili ya kutimiza, yani bila kutimiza mle ndani kulikuwa hakuna utulivu wa aina yoyote. Maana yake ni nini? Niwaombe sana ndugu zangu ambao tutapata huu msaada na mimi nikiwemo miongoni, naomba tukautumie kwa utukufu wa Mungu wetu.